Tukianza ni kwa baraza la magavana limeapa kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya wahudumu wa afya ambao wamekosa kurejea kazini kinyume na agizo la mahakama kuhusiana na mgomo unaoendelea katika sekta ya afya. Mwenyekiti wa baraza hilo Anne Waiguru aliitahadharisha serikali kuhusu kutekeleza mkataba wa pamoja wa makubaliano, akisisitiza hatua hiyo itaathiri sekta ya utumishi wa umma. Magavana wamesema mgomo wa madaktari unaendelea unaathiri huduma za afya katika magatuzi.
The Constitution defines doctors as essential workers, and therefore they are not expected to abandon their stations of duty.
Pande husika hazijafikia itifaki wiki 5 tangu kuanza kwa mgomo huo.
Currently, a county senior medical officer who's a doctor is paid roughly 479,000. This constitutes a basic salary of 203,000, an emergency call allowance of 80,000, a house allowance of 56,000, a commuter allowance of 20,000, a non-practice allowance of 60,000, an extraneous allowance of 40,000, and a risk allowance of 20,000, bringing the total to about 479,000 per month.
Baraza la magavana limetoa tahadhari dhidi ya utekelezwaji wa mkataba wa pamoja wa makubaliano.
This would have a ripple effect on all civil servants' basic pay and will therefore require additional allocation of resources to county governments to be able to carry out this task.
Magavana wanasema sekta ya afya inakumbwa na uhaba wa rasilimali.
County governments will undertake the costing of doctors on postgraduate studies for purposes of allocation of resources for recruitment to fill the gaps and offer services during this training period.
Hadi kufikia sasa hakuna upande husika umeonyesha nia ya kumaliza mzozo huo, huku magavana wakitishia kuchukua hatua dhidi ya wahudumu hao wa afya.
Contrary to the court directive, and therefore county governments will have no choice but to institute disciplinary action against them according to the Employment Act, where if you abscond duty for more than 21 days, the county governments and the national governments are given the responsibility to take action.
Baraza la magavana lilisema mbinu jumuishi ya kitaifa iliyochukuliwa na mahakama haiwezi kusuluhisha mzozo uliopo kwa kuwa serikali ya kitaifa na zile za magatuzi ni waajiri huru na tofauti. Sarafina Robi, Darubini.